Lakini Jumapili mtakuwa na ibada inaitwa ibada ya ukombozi wa uchumi wa familia. Kila familia inahitaji deliverance katika uchumi wao. Kwa nini nimesema ukombozi wa uchumi wa familia? Ni kwa sababu zifuatazo. Baba anaweza kaa anapambana kutafuta pesa, shetani akaamua kule ile pesa kwa kupitia mama kwenye magonjwa, au akala ile pesa kwa magonjwa kwa kupitia nani? Mtoto. Inawezekana mama anapambana na kutafuta pesa, anapata pesa, unashangaa baba kuna kitu itamtokea tu ambacho ile pesa itafanyaje? Itaenda kwake, itaenda kuliwa, yaani maana yake itaenda kutokea hasara. Inawezekana mama na baba wanapambana pamoja, lakini kuna kitu kitatokea tu kwa watoto ambacho ile pesa itaenda kwa nini? Kwa wale watoto. Kama sio kwa watoto, itaenda kwa wazazi. Mara utashangaa baba mama ameumwa. Watu wengi hiki kitu tunakielewaga. Pesa zikikaribia kuingia, matatizo yanafanyaje? Yanainuka kwa mengi. Pale kuna mkono wa adui. Jumapili ndio maana nikasema itakuwa ni ibada ya ukombozi wa uchumi wa familia. Sijasema ukombozi wa uchumi tu, kuna ukombozi wa uchumi kwa ndio kwa binafsi. Tunahitaji kuachilia ukombozi, kufungulia uchumi wetu wote wa nini? Wa familia. Kwa sababu zifuatazo. Ukifungua uchumi wa familia, manake adui anapokula aidha kwa watoto au kwa mama au kwa baba, ule mkono wa adui tutauondoa. Kukombolewa maana yake ni kutengwa. Maana yake chochote kinachokula tutafanyaje? Tutakiondoa, tutakutenganisha nacho. Tutatenganisha familia na tutatenganisha roho yote chafu inayokula uchumi wa nini? Wa familia. Umeelewa hapo? Lakini pia kuna familia nyingi ziko namna hii. Unaweza kukuta baba anaingiza, lakini mama kila akipambana hakuna kitu. Au mama akipambana, anapambana kweli, lakini baba anapambana lakini hamna kitu. Au unaweza ukakuta baba na mama wao wameshindwa, lakini watoto wanapambana. Au unaweza kukuta ndani ya familia mtoto huyu mmoja tu ndiye anayetegemewa katika watoto wote. Maana yake pale shetani anachokifanya ni nini? Shetani anachokifanya nini pale? Maana yake ni kuhakikisha kwamba ile pesa, maana yake pale ukiona kwenye familia ni mtu mmoja ndiye anayezalisha. Wakati wengine mna uwezo, kuna wengine ni watoto, achana wale ambao ni watoto wanasoma, tuhesabu yao. Ukikuta ndani ya familia mtu mmoja ndiye anayezalisha, ule ni mzigo mkubwa sana. Tunahitaji ukombozi katika uchumi wa familia zetu, kwamba baba azalishe, mama azalishe, watoto wazalishe. Umeona hiyo? Kwamba baba akiingiza 1000, mama aingize 1000 au kama ni 2000, na watoto mmoja aingize 10,000, mwingine aingize ngapi? 5,000, mwingine aingize 2,000, mwingine 3,000. Zikikusanywa sehemu moja, umaskini umekimbia kwenye familia. Sasa angalia adui anachokifanya, anaweza akapambana ndani ya familia kwamba huyu baba la ana kazi, mama siku anapata kazi, baba anaachishwa kazi. Maana pale kuna kifungo ndani ya uchumi wa familia. Au mtoto huyu hapa anapambana, siku ya pili akitokea sasa na wasaidiane mzigo kwa ajili ya familia, unashangaa yule kuna tatizo litatokea kwa mmoja ili aache nini? Kazi. Ndio maana Jumapili tunahitaji kuachiliwa nini? Ukombozi katika uchumi wa nini? Wa familia. Na ni vyema sana ukiweza kuja na mume wako au na mke wako au na watoto wako ambao umeshaanza kuwaona kwamba wao wanaweza kutumika kwa lango la kupitisha pesa kuja kwenye nini? Kwenye familia. Lakini watoto ambao pia unawaona kwenye familia, wao mara kwa mara pesa inapotaka kuingia lazima waumwe, au watoto walete, wanahitaji kufunguliwa. Huo mlango ambao shetani anaupitia kwa ajili ya kuleta uharibifu kwenye familia, tufanyaje? Tuufunge. Lakini pia Jumapili mwambie Bwana, fungua macho ya nabii wako aone kifungo gani kimekamata uchumi wangu, uchumi wa familia. Mwombe Mungu Jumapili anifungue jicho langu la kiroho, nione kifungo ambacho kimeshika pia nini? Uchumi wa familia, nikutabirie. Nimeeleweka? Hakuna kitu kizuri kama hichi hapa. Uchumi wa familia ukiimarika, uchumi wa kanisa pia umeinuka. Yeah. Uchumi wa familia yako ukiwa mbaya, utatoa nini hapa?
Eh? Tutanyonyana damu, sio maziwa tena. Haleluya. Mungu nataka ainue uchumi wetu. Sasa wiki hapa, na ukiweza kuingia kwenye mfungo hapa katikati, ingia kwenye mfungo. Sasa tunatamani uchumi wetu wa familia ufunguliwe katika jina la Yesu.